Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Hamisa mwana wa Mobeto, Juma Lokole na shemeji yetu mpya Kevin. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi, amekuja na kumjibu Juma Lokole baada ya kuomba kadi ya gari ya Hamisa mwana wa Mobeto. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuposti kadi hiyo, na sisi kadi hiyo tumeipata, na sisi tutakusogezea hapo kama ilivyopostiwa huko kwenye ukurasa huu wa Mange wa Kimambi. Mange Kimambi amekuja kuandika moja ya ujumbe mrefu sana kama waraka wa amani, akielezea gari hiyo, akimuelezea shemeji, akielezea mambo mengi sana, na amethibitisha kwamba gari hili 100% ni la Hamisa mwana wa Mobeto na kadi imeandikwa Hamisa Mobeto. Sasa baada ya kuposti kadi hiyo, amekuja na kufunguka kwa urefu zaidi akisema ya kwamba jamani, mnaotafuta kadi ya gari la Hamisa tayari Mange Kimambi tumeshawafanyia kazi. Nimeshaiposti kwenye app, tena nimeposti zaidi ya kadi ya gari, maana siku hizi kadi inaweza kuwa feki sana. Mange Kimambi hapo tumepita njia ambayo ni zaidi ya kadi ya gari, fanya kuja kwenye app faster. Akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba jana vijana wangu walizumu ile video ya Hamisa na tuliweza kupata plate number ya gari. Plate number ya gari ya Hamisa ni T 864 EDG. Mange Kimambi hapo tukaingia chimbo kuangalia gari na kadi. Jina la gari ni limeandikwa Hamisa Saidi Mobeto. Yes, kaweka Saidi inseti for Hamisa Hassani. Sijajua kwa nini, na ushahidi uko kwenye app kwa anayetaka ushahidi. Ushahidi uko kwenye app kwa anayetaka ushahidi. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba jamani, mnanijua mimi kwenye kazi yangu sinaga undugu wala urafiki. Hata mpale mwenzangu ninayemteteaga kila siku Nandy alipozingua ile range ya birthday Kimambi, tulimwanika tukaweka ukweli wazi bila kujali ukaribu wetu na Nandy. So hata Hamisa angekuwa akazingua pia ningefanya hivyo, ningemwanika, lakini nimethibitisha kwa 100% mpaka nimeangalia system ya gari hii kwa 100%. Gari hii ni ya Hamisa mwana wa Mobeto, hajaazima wala kukodi kwa ajili ya show off. Shemeji kashapostiwa kwenye Mange Kimambi app toka asubuhi. Kuna redio moja inasema kesho itatoa picha za shemeji. Sasa haya mengine ni kichambo kwenda kwenye redio moja, hebu tuachane nayo. Sisi tudili na hiki kitu ambacho anazungumzia kuhusiana na kadi ya gari ya Mange Kimambi app, ya kadi ya sorry, kadi ya gari ya Hamisa mwana wa Mobeto. Gari hii bana ni ya Hamisa Mobeto kabisa kwa mujibu wa kadi hii, na hii kadi inavyoonekana sio feki wala nini. Kwa hiyo gari ni ya Hamisa Mobeto. Tutegemee kuendelea kumwona nalo akidunda nalo mtaani kama Mange Kimambi alivyodai ya kwamba hii gari ni tofauti na zile ambazo wanamiliki kina Juma Lokole, kina Esma Platnumz, kina Kajala Masanja, kina Zuchu na wengine wengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona hujapost kwenye hapo, mie nataka kulala. Lakini huyu hapa akasema nishapost dia enjoy. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, kama huna app jitundike, akaweka emoji za kucheka, ila Mange sijui ni market alisomea wapi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila huyu mwanamke ni mpole sana, nampenda, ana heshima pia. Lakini huyu hapa akasema aibu naona mimi jamani, waliouliza kadi tayari kadi hii hapa sasa, sema kingine hapa sasa. Anajibiwa Juma Lokole, ukisema chai nini sisi tunasema ukisema cha nini sisi tunasema hiki ni cha kwetu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona mzungu po hataki, mbona atalia dada Amejua kutuheshimisha, amejua kuliheshimisha taifa hili. Lakini huyu akasema kwamba nyie ni balaa, ila anapenda sana kumwona mzungu Poli. Lakini huyu akasema kwamba shemeji kama shemeji. Oh, wow, shemeji kama shemeji. Maoni ni mengi kwa kweli, kila mmoja anazungumzia kadi hii ambayo Mange Kimambi ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Na sisi tumekusogezea, nadhani umetazama hapo majina yote. Hamisa Mobetto ametumia jina la Saidi akitoa ile Hassan, sijui ni kwa sababu gani, sababu anazijua yeye mwenyewe. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.